28 mwezi wa 10 2020 ndio kutakuwa na uchaguzi. Siku hii ni siku ya Jumatano. Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliweza kusikiliza maoni ya wadau wake na kuweza kuchagua siku ya Jumatano kuwa siku ya uchaguzi na kuwaruhusu wale wote ambao walikuwa wanapata makwazo ya kuweza kushiriki kuchagua viongozi wao ili nao waweze kupata nafasi. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano tayari ameshaitangaza kwamba itakuwa ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo tunawasihi wadau wetu, mkienda huko katika makundi ya jamii ambayo mnayawakilisha, muweze kuwakumbusha hii siku muhimu, kwa sababu wengi bado hawajaifahamu. Na kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi tuliweza kufanya uteuzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilifanya uteuzi wa nafasi ya rais, ubunge na udiwani siku ya tarehe 25 mwezi wa Agosti mwaka huu. Na baada ya hapo tarehe 26, siku moja kabla, kampeni za uchaguzi zilianza na sasa hivi zinaendelea na zitaishia tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka huu kwa upande wa Tanzania bara na tarehe 26 mwezi wa 10 kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Maandalizi ambayo tayari tume imeshakamilisha ni pamoja na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na tume iliweza kutekeleza jukumu hili kwa kuendesha zoezi hili kwa awamu mbili, na zote naamini katika makundi wawakilishi nanyi pia mliweza kushiriki na mkaweza kuboresha taarifa zenu ili kuwa tayari kwa ajili ya uchaguzi. Kwa wale tume iliweza kuchakata baada ya kuwa imemaliza kukamilisha hili zoezi, tume iliweza kuchakata taarifa mbalimbali za wapiga kura pamoja na kuwaondoa wale ambao hawana sifa kwa mujibu wa sheria na wale ambao taarifa zao zimejirudia rudia, kwa sababu kwa mfano wale ambao unakuta wamejiandikisha kituo zaidi ya kimoja na mwisho wa siku anakuwa anabakishwa kwenye kituo cha mwisho ambacho alijiandikishia ndio taarifa zake zinapatikana. Lakini katika vituo vingi vile ambavyo alikuwa amejiandikisha mara mbili au mara tatu, anakuwa nyuma ya daftari. Kwa hiyo anakuwa yeye hawezi kupiga katika vile vituo vingine, bali atapiga kwenye kituo cha mwisho ambacho ndicho tumemwacha kwa taarifa zake zote. Baada sasa ya kuweza kuchakata hizo taarifa, kwa sasa tuna jumla ya wapiga kura 29,188,347, ambao na wapiga kura 29,000 na 59,507 wako Tanzania bara na wapiga kura 128,450 440 wako Tanzania Zanzibar. Hali kadhalika pia tuna jumla ya wapiga kura 566,352 ambao wameandikishwa na wenzetu wa ZEC ambao watashiriki kupiga kura ya kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia wale wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kati ya hao wapiga kura ambao ni milioni 29,183,347, wapiga kura 14,691,743 ambao ni sawa na asilimia 50.33 ni wanaume na ni wanawake, na wanaume pia ni asilimia 49.67 ambao ni sawa na 14,400, 14,466,606 604. Na kati ya hao wapiga kura wote pia vijana ambao wenye umri wa miaka 18 hadi 35 ni milioni 15,650,998, ambao vijana wa kiume ni milioni 7 laki nane na laki nane na mia laki nane na 845, na jinsia ya kike kwa hao vijana ni milioni 7,846,153. Na pia katika daftari letu kuna watu wenye ulemavu ambao ni milioni 13,211, na kati ya hao walemavu 2,223 wao ni walemavu wa macho, na pia 4,911 wana ulemavu wa mikono, na wapiga kura 6,000.
Na 77 wana ulemavu wa aina nyingine. Na baada ya kuwa tumeboresha daftari letu, wasimamizi wa tume imewapatia wasimamizi wa uchaguzi orodha ya wapiga kura kwa ajili ya kuhakiki. Hii orodha iliweza kutumika wakati ule kuhakiki wale wadhamini wa wagombea katika nafasi mbalimbali katika maeneo yetu mbalimbali. Na pia vyama vya siasa vimeweza kupatiwa nakala hizo na vitapatiwa pia nakala tepe ya daftari hilo kwa ajili ya rejea wakati wa uchaguzi. Vituo vya kupigia kura. Kuna jumla ya vituo 80,155 katika zoezi ambalo tutaweza kufanya tarehe 28 Oktoba, na kati ya vituo hivyo bara kutakuwa na vituo 79,670 na Tanzania Zanzibar kutakuwa na vituo 485. Na tume itatumia pia vituo 1412 vya ZEC kwa upande ule wa Zanzibar. Kama nilivyokwisha kutangulia kusema, watapiga kura ya rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila kituo tumepanga kwamba kisizidi watu 500 kwa sababu kuondoa msongamano na kufanya urahisi katika wapiga kura kupiga kura zao. Na katika vituo hivyo orodha imewasilishwa kwa wasimamizi wa uchaguzi tayari, na hawa wasimamizi wa uchaguzi pia watatakiwa kupatia orodha ya vituo kwa vyama vya siasa. Lengo hasa ni kuhakikisha kwamba hivi vyama vya siasa vinaweka mawakala wao kwa kila kituo. Kwa hiyo watawapatia orodha siku 14 kabla ili kuweza kuwasaidia ili waweze kuweka mawakala wao. Ugawaji wa majimbo na kata za uchaguzi. Kwa mwaka huu hatukuweza kutekeleza jukumu la kugawa majimbo, ila kuna baadhi ya majina yameweza kubadilika, majina ya majimbo. Kwa mfano, majimbo ya Chilonwa kuwa jimbo la Chamwino na Mtera kuwa jimbo la Mvumi. Majimbo haya yote yako katika halmashauri ya wilaya ya Chamwino, Dodoma kule Tanzania bara. Na kwa upande wa Zanzibar pia kuna majina ambayo yameweza, majimbo ambayo yameweza kubadilishwa majina, na tume imeridhia kwamba itatumia majimbo hayo kwa kadri ambavyo yamerekebishwa. Jimbo ambalo limebadilishwa kwa upande wa Zanzibar ni Kitopele na linaitwa sasa hivi Pangawe, na litatumika kama nilivyokuwa tushasema hapo mwanzo. Na idadi sasa ya majimbo yote yanabaki kuwa 264, ambapo 214 ni kwa upande wa Tanzania bara na majimbo 50 ni kwa upande ule wa Tanzania Zanzibar. Na tutakuwa pia na kata 3956. Pia katika kujiandaa, tume iliweza kufanya maboresho ya kanuni za uchaguzi. Kwa mwaka huu hatukuweza kupata fursa ya kuweza kufanya maboresho katika sheria zetu za uchaguzi, lakini tuliweza kufanya marekebisho kwa kanuni zote kwa upande zote mbili za kanuni za uchaguzi mkuu kwa uchaguzi wa rais na wabunge, na pia kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa hapa tunamaanisha uchaguzi wa diwani. Watendaji pamoja na wadau wameshapatiwa nakala kwa ajili ya rejea. Na tukumbuke hata wale wadau wengine ambao wameshiriki katika ile mikutano ya kitaifa pia wameweza kupatiwa hizi kanuni kwa ajili ya rejea katika kutekeleza majukumu mbalimbali na pia kujifunza hizo kanuni ziwasaidie kushiriki vyema katika michakato ya uchaguzi. Pia tume huwa ina maelekezo mbalimbali ambayo yanasaidia wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuweza hata wale wasimamizi wa vituo kuweza kutekeleza majukumu yao katika ambao wamepangiwa. Na kwa mwaka huu tumeweza kuboresha maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi, maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea. Vyama vya siasa na wagombea tumekuwa tunawaelekeza zile taratibu ili waweze kushiriki nao vyema katika michakato ya uchaguzi, na tumeweza kuboresha maelekezo kwa wasimamizi wa vituo, maelekezo kwa mawakala wa vyama vya siasa na maelekezo kwa makarani waongozaji. Lengo ni kuhakikisha kwamba taratibu hizi zinafahamika na wanatekeleza majukumu yao kwa ufasaha na sasa kupelekea kuwa na uchaguzi ambao ni huru na haki na ambao unaaminika. Pia Tume ya Taifa ya Uchaguzi huandaa maadili kwa ajili ya uchaguzi.
Zote. Maadili haya ni kwa ajili ya kusaidia kuenenda vema katika masuala ya uchaguzi, hasa hasa kwenye kampeni. Ni vitu gani ambavyo vinakuwa vimekatazwa, ni vitu gani viweze kutendeka kwa wagombea, vyama vya siasa na wapiga kura na wananchi kwa ujumla, ili kuhakikisha kwamba kunakuwa sasa na fursa kwa wapiga kura kuweza kushiriki katika michakato ya uchaguzi kwa amani. Na tayari vyama vya siasa vyenyewe viliweza kushirikishwa, kwa sababu haya maadili hatutekelezi sisi peke yetu kuyatunga, hapana. Vyama vya siasa vinaalikwa, vinatoa maoni yao kwa njia ya maandishi, na pia tuliweza kukaa nao wakatoa maoni yao, na baada ya kuwa tumeweza kuchukua yale maoni yao na kuweza kuandaa sasa haya maadili kwa pamoja, sasa tume, serikali na vyama vya siasa viliweza kuridhia hayo maadili na kuweza kusaini na kusema kwamba maadili haya wataweza kuyatekeleza wote kwa nafasi zao, na tarehe 27 Mei maadili hayo yaliweza kusainiwa na vyama vya siasa, serikali na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na pia katika maadili hayo, ili kuonyesha kwamba kweli hawa wagombea wameweza kukubaliana na kuheshimu maadili, waliweza kujaza fomu namba 10 ambayo ni tamko la kuheshimu maadili wakati ule wakiwasilisha fomu zao za uteuzi, na hayo maadili yalijazwa mbele ya wale wasimamizi wa uchaguzi. Vifaa vya uchaguzi. Uchaguzi ni mchakato na uchaguzi ni vifaa, kwa sababu bila vifaa uchaguzi hauwezi kufanyika. Na Tume ya Taifa ya Uchaguzi imejitahidi kuweza na bado inaendelea kuweza kupata vifaa vya uchaguzi, na hadi sasa zabuni zote zimeshatangazwa na zinazohusu uchapaji wa fomu mbalimbali, kwa sababu kuna fomu za matokeo, kuna fomu za viapo, kuna fomu mbalimbali kwa ajili ya kuonyesha kuridhika, kutoridhika kwa mawakala vituoni. Kuna fomu ambazo zinasaidia kuweka uwazi na ukweli katika masuala yote ya upigaji kura, na pia kuna mabango, bahasha zile ambazo tunatunzia hizi fomu, kunakuwa na sajala zinazotumika vituoni. Pia tunakuwa na wino usiofutika kwa ajili ya kuweza kuwapaka hawa wapiga kura baada ya kuwa wametekeleza jukumu lao la kupiga kura, kuweza kuwatambua kwamba tayari wameshapiga kura zao. Kunakuwa na taa na betri, hasa hasa zoezi kwamba limeenda zaidi ya muda ambao kumeshaingia giza, kwa hiyo taa hizi huwa zinatumika. Pia kunakuwa na vituturi. Vituturi ni kile kifaa ambacho kinamwezesha mpiga kura kuweza kupiga kura yake kwa siri, na tayari pia masanduku ya kura, lakini fulana, lakini ni zile kamba ambazo zinafungia masanduku yale ya kupiga kura, kofia, vifaa vya elimu ya mpiga kura ambavyo vinakuwa vimeandaliwa. Tume tayari imeshaanza kusambaza hivyo vifaa na vingine viko katika maghala yake, kusambaza katika halmashauri mbalimbali ambazo zina uchaguzi, na pia kupeleka kwa ajili ya mafunzo. Tulipeleka kwa ajili ya mafunzo yale yalikuwa ngazi ya jimbo, wasimamizi wa uchaguzi wa jimbo na kata, na sasa hivi tena tumeshaanza kupeleka vile vifaa kwa ajili ya mafunzo kwa ajili ya wasimamizi wa vituo, makarani waongozaji ambao wataweza kutusaidia katika zoezi lile la kupiga kura. Na pia Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kuhakikisha kwamba wapiga kura wanakuwa na uelewa wa kutosha kuhusu kanuni, taratibu za uchaguzi, huwa tunatoa elimu ya mpiga kura. Na tayari Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeshaandaa machapisho mbalimbali ambayo ikiwa ni mabango na vipeperushi, kama mtaweza kuwa mashahidi wangu katika maeneo ambayo ni njia panda, njia kuu, kumekuwa kuna zile billboard sasa hivi zinakuwa zinaendelea. Pia kuna matangazo katika television na redio ambayo yameshaanza kusikika. Kwa hiyo hiyo ni moja ya elimu ambayo tunaitoa, na pia tumeshawaona watumishi wetu na pia asasi za kiraia zikiendelea kutoa elimu ya mpiga kura kupitia vyombo mbalimbali, matamasha na mikusanyiko mbalimbali. Na pia tume huwa inakutana na wadau wake ana kwa ana na katika mikutano au mialiko mbalimbali ambayo tunaweza tukapata, wanafika na kutoa ile elimu ya mpiga kura. Na kwa mwaka huu tume imeweza kushiriki katika maonyesho ya Nane Nane katika mikoa ya Dodoma na Morogoro. Na tume pia iliweza kutumia gari lake la matangazo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni moja ya taasisi ambazo zina gari lake la matangazo, iliweza kupita ikiwa na watumishi wetu katika mikoa mbalimbali, mikoa ya Dodoma, Singida, Tabora, Simiyu, Geita na Mwanza, na kuweza kupita katika maeneo ya mikusanyiko kama masoko, magulio, na kuweza kukutana na hawa wapiga kura. Waliweza kuwapatia elimu, na pia baada ya kuwapatia elimu hawa wapiga kura walipata nafasi ya kuweza kuuliza maswali ya ana kwa ana ambapo walijibiwa, na pia tuliweza kuwagawia vipeperushi na baadhi ya zana kama tisheti na kofia kwa wale ambao walikuwa wanajibu vizuri maswali, ukielewa kwamba kama wanaelewa taratibu zile za uchaguzi. Hii ilikuwa ni hamasa tu kuhakikisha kwamba watu wanajua taratibu na sheria ambazo zinaongoza michakato ya uchaguzi. Pia katika hatua ya kutoa elimu ya mpiga kura, tume imeweza kukutana na wadau mbalimbali. Kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo katika hotuba, ni kwamba tume ilikutana na wadau makundi kama haya ambayo tunakutana nayo katika mikoa, na tuliweza kushirikiana na tukaweza kuwaeleza maandalizi ya uchaguzi, na wenyewe wakawa na maoni yao ambayo wameweza kutoa na tuliyapokea na kuendelea kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na haki. Na mikutano hiyo inalenga kutoa taarifa ya maandalizi ya uchaguzi na ushiriki wa makundi hayo katika uchaguzi. Kama tunavyokutana na nyie hapa, tunategemea kwamba baada ya kuwa tumeeleza maandalizi, baada ya hapo sasa mtatuwakilisha katika makundi mnayokuwa nayo katika jamii kule na kuweza kuwaeleza taratibu na sheria na kuweza kuwapa elimu hiyo. Pia tume katika kutoa elimu ya mpiga kura kwa mujibu wa kifungu kile cha 4C cha sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina wajibu wa kutoa elimu ya mpiga kura nchi nzima, lakini pia katika kuwashirikisha wadau sasa iliweza kutoa vibali vya wa asasi ambazo zinatoa elimu ya mpiga kura kwa asasi 245 kwa upande wa Tanzania bara na asasi 7 kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Na tayari asasi hizi zimepatiwa mwongozo kwa jinsi gani wataweza kuenenda katika kutoa elimu ya mpiga kura ili kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa ni ile ambayo imeweza kukusudiwa na tume na tume. Kwa hiyo wapo wanaendelea kutoa elimu hiyo, nadhani nimekutana nayo katika jamii, wanatumia vyombo vya habari, wanatumia matamasha, nadhani tumekutana nayo katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo ukitaka kupata asasi, orodha ya asasi ambazo zimepata elimu ya mpiga kura utaweza kuipata katika tovuti yetu. Nadhani kila mtu ana hii, ataweza kuisoma, ataweza kupata tovuti yetu. Na pia katika kuhakikisha, kama nilivyosema, tumepitisha kwenye mwongozo, lakini mwongozo huo umeandaliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Pia katika kuhakikisha kwamba tume inatekeleza elimu ya majukumu yake mengine, imeweza kutoa vibali vya kwa asasi za kiraia 97 za ndani kwa ajili ya kutazama uchaguzi wa mwaka huu, na tayari kwa kuzingatia matakwa ya sheria ya kanuni ya 18 ya sheria ya Taifa ya Uchaguzi wa Rais na Wabunge, tume imewasiliana tayari na Wizara ya Mambo ya Nje na tayari tumeshaanza kupokea maombi ya watazamaji wa kimataifa ambao watakuja kuangalia uchaguzi, na zaidi ya taasisi 27 zimeshawasilisha na tunaendelea kupokea hayo maombi yao ambayo iko kwa njia ya mtandao. Ukiingia kwenye tovuti yetu ya tume utaweza kuona na utaweza kuangalia. Pia tume imeandaa mwongozo kwa ajili sasa ya kuratibu na kusimamia utazamaji huo. Mwongozo huo unakuwa umeweka mazingatio na kwa ajili ya watazamaji hao ili kufuata taratibu, kwa sababu wengi wao unakuta hawajui.